Mara nyingi imezoeleka jamii na dunia kwa jumla kuona sketi inavaliwa na watu wenye jinsia ya kike na sio wenye jinsia ya kiume. Hii imekuwa ni tofauti sana kwa nchi ya Scotland ambayo kwao vazi hilo huvaliwa na watu wenye jinsia zote mbili. Sketi inayovaliwa na wanaume wa Scotland inafahamika kama kilt na huvaliwa kama sehemu ya utamaduni ama alama ya kitaifa. Kilt kitaaluma ni aina fulani ya sketi ambayo wanaume huvaa katika nchi tofauti, hususan kama vile Ireland na Scotland, ambapo vazi hilo huchukuliwa kuwa vazi la kitamaduni katika nyanda za juu za mkoa. Kilt ni sketi yenye mikunjo mingi ya wima kwa kawaida ambayo inavaliwa na wanaume huko Scotland, hususan wanajeshi. Vazi hilo lenye mwonekano wa sketi lilianzishwa tangu karne ya 16 na mara nyingi huwa fupi, yaani huishia kwenye magoti. Sketi hiyo ilianzishwa baada ya Ivan Bailey kuandika barua mnamo mwaka 1768 na kuvumbuliwa na Thomas Rawlinson mwaka 1920 kutoka Lancashire, kisha kuchapishwa katika jarida la Edinburgh mnamo Machi 1985. Aidha, sketi hiyo inaonekana kuwa ni vazi la heshima sana nchini Scotland, ambapo huvaliwa na viongozi wakubwa akiwemo mfalme, viongozi wa serikali, wanajeshi na walinzi wa kasri la mfalme au malkia. Aina ya sketi inayovaliwa na familia ya kifalme ina mtindo wa tofauti sana na aina ya sketi zinazovaliwa na viongozi wa serikali pamoja na wanaume wa kawaida. Pia sketi hiyo huvaliwa katika matukio makubwa, yakiwemo matukio makubwa ya nchi hiyo kama vile hafla rasmi, michezo na mashindano maalum kwa ajili ya kudumisha tamaduni ya Scotland. Hapo awali vazi hilo lilionekana kuwa ni la heshima kubwa na lilikuwa linavaliwa na viongozi wakubwa wa Scotland kama vile mfalme, lakini siku hizi wanaume wa kawaida huvaa wanapokwenda matembezini. Licha ya nchi hiyo kuwa na utamaduni wa wanaume kuvaa sketi, lakini mwaka 1746 vazi hilo lilipigwa marufuku na sheria kali ikawekwa dhidi ya wanaume wanaovaa vazi hilo, ambapo sheria hiyo ilidumu kwa muda wa miaka 35. Marufuku hiyo ilikuja kwa lengo la kukandamiza uasi uliokuwa ukienea katika milima ya juu, na kwamba kitendo cha kuvaa kilti kilitangazwa kinyume cha sheria na kueleza kwamba adhabu kali itatolewa kwa wanaume watakaokutwa wamevaa. Lakini ilipofika mwaka 1985, mbunifu maarufu wa mitindo wa Ufaransa anaitwa Jean Paul Gaultier aliunda sketi yake ya kwanza ya kiume, na hapo ndipo njia ilipofunguka kwa wabunifu wengine wa mavazi na kuanza kutengeneza sketi hizo. Baada ya hapo vazi hilo likawa la kitaifa na utamaduni ambao unaiwakilisha nchi hiyo na kuwa vazi la kawaida, hivyo mwanaume yeyote anaweza kuvaa na hakuna sheria inayomzuia. Miongoni mwa sababu zilizotajwa kuchochea vazi hilo kuvaliwa ni hali ya hewa ya joto, ambapo katika miaka 1970 mtafiti wa Stanford David Hall alitetea wanaume kuendelea kuvaa sketi katika kipindi cha hali ya hewa ya joto. Nchi ya Indonesia, Mashariki ya Kati, Ufilipino na India, wanaume huvaa sketi na kuonekana kuwa ni jambo la kawaida, huku Scotland na Ugiriki wakienda mbali zaidi na kufanya vazi hilo kuwa ni sare rasmi ya jeshi. Kwa upande wa Afrika, Amerika ya Kaskazini na sehemu kubwa ya Ulaya, sketi huonekana kama vazi la kike na halikubaliki kwa wanaume na wavulana kulivaa. Sababu kuu inayowapelekea wanaume kuogopa kuvaa sketi ni kutiliwa shaka kuhusu jinsia yake na kuamini kwamba jamii inawafananisha na jinsia ya kike, huku jamii nyingine zikiwa na mtazamo tofauti sana na kuamini kuwa mwanaume anayevaa sketi basi huenda na chembechembe za jinsia ya kike au anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Hii ni Global TV Update. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.